Najua sisi waganga waga kila mtu anachokitaka waga tunampa. Hata labda anaweza akaja kwamba mtu anakwambia bwana, pete hii hapa ndio utajiri wako, labda kama tumekubaliana kiapo chetu nikikupa hii pete.
Sawa sawa.
Na masharti yake hii pete kama nilivyo,
Lakini pia ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Kwa tafsiri hiyo, inawezekana kuna mtu anafanya biashara pesa yake haitulii. Kwa tafsiri hiyo, inawezekana akawa na kinga ndogo, chuma ulete wakawa wanaweza kumuingilia, au hiyo ipoje?
yaani unaweza ukafanya biashara ila hujajipanga. Maana yake ya kujipanga ndio ile hauna dawa iliyokamilika. Na ndio maana akija mtu kama kwangu nikimpatia chuma kama hii labda nikimtengenezea, ndio ile natokeaga unafanya kazi alafu muda ukifikia mahesabu. Kwa kila ukipiga hivi mahesabu, yani unaweza ukawa umeuza laki, alafu kwenye laki ikifikia jioni unapiga hesabu una 30,000. Sasa ndio unajiuliza, hela sijampa mtu niliweka kwenye kibegi changu, imeenda wapi? Ndio maana yake unafanya biashara bado hujajipanga. Lakini ukifika kwa mganga Katitu, una uwezo ukawa unafanya biashara yako na nikakupa kitu ambacho kinachozuia chuma ulete.
Hapo hapo mganga. Samahani mtazamaji, nakatisha, tutajua yote ambayo yanazungumzika kulingana na muda pia. Nikukumbushe kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Mganga, umesema kila mtu akija kwako lazima umpe kitu. Napenda nifahamu. Mimi siwezi nikaja kwako kanipa tu dawa nikarudi bila kitu chochote nyumbani, aidha tunguli au kitu chochote kile. Yaani huwezi ukanipa tu dawa kama naoga naoga, kama nakunywa nakunywa, kama chale unichanje, nikirudi nyumbani sio na kitu chochote. Hawezi kunisaidia kwa namna hiyo mpaka unipe kitu.
Kuna dawa, maana mtu anakupa kitu kutegemeana unataka nini. Kwa sababu kuna dawa ambaye kama labda kutengeneza mwili wako, kutoa manuksi, naweza nikakutengeneza hapa, nikakupa dawa nyingine tu ya kuoga, unachanganya kwenye maji, unaoga safi. Ukiona mtu nimempa labda tunguli au nimempa hirizi, ambaye kuna dawa za masharti tuliokubaliana ambayo ni mengine. Aidha kutoa kafara, aidha kama hayo nilivyokuambia, ila kama kusafisha mwili, kutoa manuksi na vitu vingine, kuna dawa za kuoga na hapa nakutengeneza. Ukishamaliza hapa basi sawa, nakupa dawa zako naenda kuoga. Sio lazima hadi nikupe hirizi labda nini. Hizo ni dawa nyingine.
Sawa sawa. Naona watu ni wengi kweli kweli, natamani tumalize haraka haraka ili watupishe. Mtazamaji, usione kama naruka maswali, lakini hapa ni kama nyumbani na mganga ana roho nzuri kiasi kwamba hata tukija wakati mwingine atatupokea, ndio maana naruka ruka maswali. Mganga, changamoto kubwa walionayo watu mtaani ni ndoa. Wanaume wanawakimbia sana wanawake. Kuna namna gani ya kuwatuliza hawa wanaume ikiwa wamekimbiwa wanawake ambao pengine wamezaa nao watoto, wana familia?
Unajua kwenye maisha huwaga kuna changamoto. Unaweza ukawa una mke wako unampenda sana, lakini kuna tofauti zinazofanyika kwamba unaweza ukawa na mke wako unampenda, lakini kuna mtu ambaye hataki ndoa yako wewe, ambaye huyo mtu inawezekana ni mwanamke anataka akuharibie ndoa yako. Anaweza akaenda kwa mganga akapewa dawa, alafu anakuja kuitengeneza ndoa yako inakufa. Unaona? Na lingine, ukija kuona labda mwanaume kamtoroka mwanamke, kuna wengine uwaga hali ya uchumi, uwaga wanapelekeshwa sana na wanawake zao. Unaweza kawa kipato ni kidogo, lakini mwanamke anakupelekesha sana. Hasa ndio kama ile huwezi ukamjua mganga Katitu, ila kama umemfahamu mganga Katitu halafu unakuja kuona labda hali ya uchumi inakusumbua, basi unaweza ukaja kwangu nikakutengenezea madawa na hali ikawa inabadilika. Ndio maana changamoto inayotokea mtaani, watu wanakimbiwa na wanawake au mwanaume anamkimbia mke wake, hali inakuwaga ngumu, na wengine wanatengenezewa madawa kwamba ndoa ife.
Mtaani mtaalam, najua unakutana na changamoto hizi. Mimi huwa sipendi kuzunguka, napenda kuweka vitu wazi kwa sababu najua wewe una siri za watu wengi sana, lakini mimi naongea zile ambazo nazijua na zile ambazo nazifahamu. Mtaani kuna watu wanafanya madhambi. Nikizungumzia madhambi, kuna watu ni wezi, kuna watu wanafanya vitu vya ovyo, kuna watu wanadhulumu watu, kuna watu wanakopa hawadaiwi, na inavyosemekana kwamba wakishafanya vile vitu vibaya pengine vya kudhulumu vitu vya watu au kufanya makosa huko kwa watu, wanakuja kwenu na wakirudi kwa wale watu wanaonekana hawana hatia. Hii imekaaje mtaalamu?
Unajua sisi waganga waga kila mtu anachokitaka waga tunampa. Hata labda anaweza akaja kwamba mtu anakwambia bwana, mimi kazi yangu ya kuiba, Nataka unitengeneze kwamba nikienda kuiba watu wasinijadili sana. Kuna tunguli unayoiona kama hii, nina uwezo wa kumtengeneza alafu anaenda kuiba alafu asionekane, na hata kama kaonekana watu wanampotezea. Na ndio maana kama mtaani unavyoangalia kuna wengine wanakopa, anaweza kukukopa hata milioni 2 lakini humdai. Uwaga anakujaga kwa waganga wengine, anakuaga na dawa. Kwanza anapokuja kukukopa wewe, kuna kimti fulani, kama labda mimi mtu nikimtengeneza, kuna kimti fulani uwaga nampaga. Akija kwako wewe, kabla haja kufikia hapo, anaking'ata kwanza mdomoni. Akishaking'ata ndo anakuja kuongea nawe, bwana mimi shida yangu kiasi fulani, milioni 2. Haya bwana, hizi nimekukopesha. Na akikukopesha huyo mtu, si kile kimtu umeking'ata, basi atakuwa kasahau. Hawezi tena kudai lile deni ambaye aliyokukopesha. Ehe. Na kuna wengine ambao hawa wanaokopa kopa kwamba anakuja kwako anakukopa, anakuja kwako anakukopa, na zipo dawa. Ehe, ndio maana unakuja kuona mtaani ndio kama hivyo usumbufu. Na kama ulivyozungumzia hawa vibaka wengine, hawa vibaka tu waizi wa mtaani, dawa zipo. Labda mtu kama akakuibia kitu, mimi nina uwezo nikakupa dawa, anarudisha mwenyewe.
Hapo hapo kwenye dawa. Kwa nini arudishe? Wengi wanapenda kuwapa adhabu. Kuna adhabu ambazo unaweza kumpa mtu labda akiwa ameibiwa. Kuna adhabu mtu unaweza kumpa.
Uwezekano wa kumpa changamoto ambaye yule aliyoiba, uwezekano upo. Kwa sababu kuna tunguli yangu unaiona hiyo yenye ushanga huu mwekundu hapa. Hii tunguli nikiongea nayo kwamba kuna mtu hivi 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 kaibiwa, basi hii tunguli huyo mtu aliyoiba halo atapata changamoto. Yaani huyo atapigwa fimbo hadi kwa yule mtu aliyomuibia na kile kitu anakuja nacho. Yaani anapigwa fimbo na mtu hamuoni, kwa sababu nimeongea na tunguli yangu.
Kwa hiyo kifupi, wewe hizi tunguli zote unaongea nazo.
Hizi tunguli zote ambaye mmiliki wao ni mimi, na ndio maana nina uwezo wa kuongea nazo na kuzituma jambo na zikarejesha mrejesho ambaye nilioagizia.
Unaweza kuongea nazo sasa hivi?
Sasa hivi uwezo wa kuongea nao upo, lakini hadi kuwe na mgonjwa ambaye mwenye shida. Ehe.
Kwa ajili ya
Kwa sababu ya matibabu na shida zake anazonielezea naongea nazo. Ehe, nikiongea nazo basi sawa, namtibia na mambo yanaenda safi. Ehe.
mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mganga Katitu. Ana story nyingi, lakini pia kama una swali lako unatamani ulijue, hapa ndio tupo sehemu husika na kwenye chemchemi ya yale yote ambayo ulikuwa unajiuliza. Nataka kufahamu kidogo hapo, samahani lakini narudi nyuma, lakini nataka tufahamu, tutaendana mengine. Utajiri wa pete itakuwa pete aina gani? Maana yake kuna vyama huko bwana na vyenyewe vinatoa pete.
Pete zangu mimi, ngoja nikuonyeshe hii. Unaiona hii pete hii hapa?
Kameraman unamuona huyo?
Hii pete hii hapa ndio utajiri wako, labda kama tumekubaliana kiapo chetu nikikupa hii pete.
Sawa sawa.
Na masharti yake hii pete kama nilivyokuambia, miezi 6 hakuna kulala na mwanamke. Lakini kafara lake la hili pete inatakiwa unapata jogoo mwekundu. Ndani ya miezi 2 unaichinjia hii pete. Hii pete ina utaratibu, ukishamchinja yule jogoo ile damu unaidondoshea kwenye hii pete, basi ndio kafara lake, kunakuwa hakuna kafara lingine, umepata utajiri.
Na utajiri unakuwa unadumu kwa muda, inabidi uje utengeneze tena au unakuwa moja kwa moja ukishafanya hivyo?
Utajiri utakuwa unadumu kwa muda, lakini kwa makubaliano yetu na yule ambaye ninayekula naye kiapo. Ehe, kwa sababu kuna muda tunaenda kwenye kuku, kuku ikifikia baadaye unakuja kwenye mbuzi. Ukishafikia kwenye mbuzi nyekundu, basi utajiri utakuwa ni mtu mkubwa kabisa ambaye unaojulikana kila sehemu. Na utakuwa na magari na nini na pesa za kutosha ikifikia kwenye kuchinja mbuzi, kafara la mbuzi. Ehe. Kwa utakuwa unabadilika. Ehe.
Kuna watu mtaani wanakataliwa, yani wao nyota yao sijui nyota mnaita, yani kama hawapendwi, hawana thamani mbele ya jamii, mbele ya watu.